Njoo, njoo nikupe utamu. Njoo wewe mkaka. Eh? Au njoo bwana. Niachieni wewe mteja wangu. Johnson. Johnson, naomba unisikilize lakini.
Nikusikilize nini? Utaniambia nini ili nikuelewe wewe?
Nakuomba ulichokiona pale usije ukamwambia Adam, please nakuomba.
Hivi unakijua unachokiongea kweli wewe? Adam mimi ni ndugu yangu wa damu. Hata kama kuna tofauti zinaendelea, lakini yule ni ndugu yangu. Siwezi kukubali kumuona akiangamia afu nikamwacha.
Najua hilo. Kwani huwezi ukanitunzia siri yangu?
Sasa hapa mambo ni haya mawili, chagua. Wewe uende ukamwambie wewe mwenyewe au mimi nikamwambie. Nimemaliza.
Unajikuta mjanja sio? Hivi unajua kama mimi nayajua matatizo yako?
Matatizo gani?
Wewe mwenyewe nyoka hapandi mtungi, kimoja chali.
Uwezo taarifa nani kakupa?
Duniani kuna siri. Sasa sikia, nitunzie siri yangu na mimi nikutunzie siri yako. La sivyo nitakuja kwenu kuwaambia familia yako. Afuone mimi na yeye nitapata aibu. Une kapajuaje hapa? Na mbona ameondoka bila kuongea chochote?
Johnson. Johnson.
Niambie ndugu yangu.
Ni muda mrefu sasa umepita. Na ulisema kuna kitu nataka kuniambia. Lakini mpaka sasa sijaona chochote. Kuna tatizo au?
Unajua dunia ina siri sana. Na vitu ambavyo tunavikumbatia ndio vinatuumiza.
Unamaanisha nini kuniambia maneno kama haya?
Unajisikiaje siku ukisikia?
Sasa sikia, nitunzie siri yangu na mimi nikutunzie siri yako. La sivyo nitakuja kwenu kuwaambia familia yako. Afuone mimi na yeye nitapata aibu.
Mbona sikuelewi?
Potezea hiyo mada.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hapana ndugu yangu, ni joki tu.
Joki? Joki. Kwa nini ananiambia maneno kama haya?
Mimi ni expensive sana. Ukitaka kuonana na mimi ni 200,000. Utaweza? Yaani mimi nataka ukaichape. Tena ukaichape kisasa. Yaani mpaka niwepo. Basi usichelewe. Maana hapa sina cha kufanya. Poa baadaye.
Mage, una ukaribu gani na Juliet, mke wa Adamu?
Acha kunitajia vinuka mkojo mimi hapa.
Nakuuliza, una ukaribu gani na Juliet mke wa Adamu?
Kwani una nini? Sina ukaribu wowote na mke wa Adamu.
Sasa kama una ukaribu, siri zangu weka zitoa wapi?
Umekosa cha kuongea? Nina mada, si ndio? Hebu nipige mada yako.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea kina maana. Hello? Sawa, nimekubali iwe siri, ila naomba iwe siri ya watu wawili tu. Mtu yote asifahamu. Okay, sawa.
Kaka, mimi sikuelewi hata kidogo. Naona kimya. Unipi mrejesho wote na wasiwasi na wewe.
Sister, usijali.
Mpango wetu uko vile vile. Umesikia? Hakuna chochote kilichoharibika. Umeona? Ila itakuwa ni gize kama sielewi lolote yani. Si unajua?
Nashukuru kusikia hilo.
Elewa eh.
Ila mwanasheria kakubali ofa yetu.
Kuhusu mwanasheria kidogo panakuwa na ugumu. Si unajua yule anasimamia sheria na haki. Lakini nitafanya namna yoyote hivyo ili mambo yakae sawa. Utafurahi sister.
Kaka, nikupe hongera.
Ehe.
Unajua kuigiza wewe kama Kanumba.
Wamejawa na tamaa hadi shingoni,
Usijali, usijali sister, tuko pamoja.
Hongera sana. Ila mambo kimya kimya.
Haina shida.
Unafikiri?
Eh, mambo yanakaa vizuri kabisa yani.
Hongera sana.
Lakini kichwani mwako.
wamesahau tu kabisa. Roho zimekauka, roho za shetani zimetua.
Mwaka huu kazi.
Adam yupo?
Wewe dada, hiyo ndio salamu? Okay, sawa. Una shida gani naye?
Haya kuhusu, naomba niitie Adam.
Nihusu. Haya mambo ya kifamilia. Haya, poa, ngoja nikuitie basi. Oya, Juliet anakuita, ipo nje.
Nani?
Juliet.
Kilichonileta hapa ni talaka yangu. Sijui unanielewa?
Juliet. Talaka? Yaani mimi ndo nikupe talaka?
Nimeongea Kiswahili tu fasaha au nimetumia lugha tofauti na hiyo? Nadhani utakuwa umenielewa. Kilichonileta hapa ni talaka yangu basi.
Unakisikia unachokiongea? Au kuna mtu ambaye anakusaidia kuongea? Mbona umebadilika sana mamangu? Wewe haukuwa hivi. Au kwa sababu ya hali ngumu ya maisha yangu ndio maana unakuwa hivi?
Kumbe unajijua una hali ngumu eh? Haya, kunihudumia mimi utaweza? Mimi nimeshachoka mwenzako, nataka nikaishi maisha yangu mengine. Niruhusu niwe na mtu ambaye namtaka mimi, ambaye huyu atanikizi haja zangu na ule mtoto nikamlea vizuri. Wewe huna hela. Kila siku nakwambia nipe talaka yangu hutaki, unaning'ang'ania. Uwezo wa kunihudumia huna. Unaponing'ang'ania nipe talaka yangu, hata mbona hapana tusumbuane? Hivi vitu ni rahisi sana na kushangaa unavifanya viwe virefu, viwe vikubwa. Akiti ambavyo ni vitu vinaeleweka. Nataka talaka yangu.
Mimi nitegemea wewe utakuwa mwanamke ambaye utanipa furaha. Nitegemea ni mwanamke ambaye utanipa amani mimi Juliet. Hapana mama. Mimi sio mtu wa aina hiyo, sio mtu wa kukupa mimi, sio. Siwezi kukupa talaka. Siwezi.
Adam unanifubaza. Mimi sikuwa hivi. Wewe mwenyewe unajua mimi nina mwili wangu na rangi yangu nzuri. Naendelea kuteseka naye mpaka lini? Mimi nimechoka. Alafu sikiliza Adam, mambo yasiwe mengi. Nikirudi tena hapa, nachotaka talaka yangu na sitakuja kama nilivyokuja leo, nitakuja kivingine. Nadhani umenielewa.
Juliet.
Siriko kifuani yanaumiza mapenzi, wajuzi wa kuyajua ndani wanamwaga machozi.
Juliet.
Kumaliza albadili uongo, kuisaga mizizi uongo, pweza vumbi la mkongo, yote kumnogesha uongo.
Urithi, kwa nini unatuteketeza?
Vipi? Mbona unaonekana kama haupo sawa? Halo.
Juliet. Juliet leo amekuja hapa. Anadai nimpe talaka.
Kwa hiyo ukamjibu vipi?
Sijamjibu chochote kwa sababu napenda sana mke wangu, na hii inapelekea kukosa amani ndani ya familia yangu.
Makubwa.
Na sasa hivi nipo tayari kufanya chochote Ili nirudishe heshima ndani ya familia yangu.
Hapo sasa inabidi ule mpango wetu tuufanye haraka iwezekanavyo.
Itakuwa bora zaidi.
Nimeitisha hichi kikao cha dharura ili niweze kutoa ufafanuzi kuhusu wizi wa pesa za shida zilizofanyika siku ile.
Anko.
Koma wewe. Alafu nishakwambia kwamba ninapozungumza mimi, hebu fyata mdomo wako. Mbona kwa unakosa kuwa na adabu wewe? Hivi shida, una shida gani wewe eti? Sasa basi, kutokana na uchunguzi niliofanya nikaja kugundua kwamba John ndio aliyeiba zile pesa za shida na kwenda kuzificha kwenye uvungu wa kitanda changu. Na nikagundua kwamba yeye ndo anataka aibe simu yangu ili aweze kuchukua namba za mwanasheria. Na ndio maana nimeamua kumfukuza hapa, ndio maana mumuone.
Lakini anko, mbona imekuwa haraka hivyo? Kwa nini usingempa hata muda wa kuomba msamaha?
Acha ubabaifu. Mwizi ni mwizi tu, hawezi kuacha asili yake hata siku moja.
Ni jambo zuri kaka ulilofanya. Ilijenga picha mbaya kuonekana wewe ni mwizi.
Watoto mafedhuli sana dada. Vinginevyo tusipoangalia wanakuja kutugombanisha hivi hivi yani.
Sio kukugombanisha anko. Wewe tu umeamua kumtoa hapa kwa sababu ya sababu zako mwenyewe.
Fiacha mdomo wako mchafu kama mfereji wa Tandale wewe. Ulione kwanza ilivyokuwa jeusi kama mafuta ya bunduki. Alafu kwa nini? Kila nitakapozungumza mimi kwa nini unapenda sana kunipinga pinga eti? Wewe mimi sipelekeshwi kama anavyokupelekesha Juliet.
Juliet kaingiaje hapo anko? Unajua na kuheshimu.
Shikamoni.
Kaka Shedi.
Hebu acha shobo wewe. Shedi mtoto wa kiume. Mbona kuna shobo sana kama koti?
Siwezi kuamini. Baba yangu amefariki, mmeshindwa kunipatia hata taarifa.
Wewe ni kama nani? Umekuwa baba taifa. Kwa hiyo unataka sisi tutembee na vispika tuanze kutangaza kwa kutangaza. Wewe shukuru umepata taarifa, la sivyo ningekulamba.
Kaka, kazi ishakuwa ngumu sasa hapa.
Sasa mtafanya mpango wa kila namna hapa. Hao wote waondoke ili tuweze kuchukua hizo mali. Haya tukapumzike sasa. Maana naona hali ya hewa isharibika hapa. Maana humu ndani sawa mbele kwamba huizi humu haikubaliki.
Wamejawa na tamaa hadi shingoni, wamesahau tu kabisa, roho zimekauka.
Yaani hata siamini kama kijana mdogo kama wewe unaweza ukawa na utamu uliopitiliza kikomo.
Ni kawaida. Pesa yako ndio inayoamua upate utamu wa aina gani.
Una mapigo hatari, sijawahi kuenjoy kama hivi. Wengine wananilepua, ila wewe umenikamua kisawasawa.
Aha. Maneno yasiwe mengi. Nishamaliza kazi yako. Nahitaji changu.
Usiwe na haraka hivi. Vipi nikihitaji nikuweke ndani nikufungie?
Inategemea na mfuko wako. Mimi naweza kufanya chochote kwa ajili ya pesa.
Nawashwa hapa, nahitaji unikune.
Vipi? Unahitaji huduma tena?
Ya, nahitaji, maana mikono yako ni kama ina shoti. Ukinigusa tu nasisimka mwili mzima.
Ila sasa hivi utalipia mara mbili ili nikuzidishie dozi na mapigo takatifu.
Usijali kuhusu pesa, naweza kukupatia kiasi chochote kile, ili mradi tu wewe unipatie raha.
Okay, sawa. Tufanye haraka, maana nje kuna wateja wanasubiri huduma yangu. Na cha pili, punguza sauti za miguno mama, maana miguno yako inanifanya naongeza mashambulizi.
Ila taratibu, maana mwanzo ulinipeleka spidi sana, mwenzako nina pressure.
Halo kiongozi. Naelekea gereji mara moja bwana. Gari langu dogo imenipa shida tangu jana. Haya, asante.
Asante Mungu nimekuona. Na pole kwa majukumu.
Shapoa.
Vipi? Unahitaji masaji kidogo ili kuupoza mwili wako?
Sijakuelewa unachozungumza kitu gani. Hebu tuende kwenye pointi. Unahitaji nini?
Unajua ni nini kilichonileta hapa? Mimi nahitaji kuwa mmiliki wa zile mali. Na nipo tayari kwa chochote. Hata ukihitaji mwili wangu, mimi nipo tayari.
Una akili sawa sawa wewe?
Kwa nini unasema hivyo? Au mimi sikuvutii? Na mapigo mapya ambayo hujawahi kupewa. Vipi? Unatumia galeni mbili?
Hebu niache. Naona huna jipya. Nikutakia siku njema. Cha pili, hutopata nafasi nyingine yoyote ya kuonana na mimi.
Yaani ipo siku tu utanasa kwenye 18 zangu. Maana ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu.
Nimekutumia hela kwa ajili ya ada ya mtoto shule. Nadhani kiasi ambacho kitabaki utatumia katika matumizi yako madogo madogo. Kingine cha kuzingatia ni kuwa kodi nishalipa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinasumbua kwenye hili.
Nashangaza. Pesa zote hizo sijui umekopa wapi. Ila anyway, hongera.
Ah! Jeni, tajiri, mama la mama, bosi kaingia, pesa zinamwagika. Karibu.
Asante.
Umekuja kwa ajili ya huduma yangu eh? Bila shaka najua.
Nimekuja lakini sija kwa huduma yako wewe.
Kwa nini isiwe huduma yangu wakati kila siku mimi ndo nakupa huduma?
Nimepata taarifa za kijana wako mpya. Nasikia na mapigo adimu. Kwa hiyo nimekuja kujihakikishia.
Mimi mwenyewe mbona na mapigo mapya kumzidi yeye? Kitu gani kipi ambacho kipo cha special kwake?
Nimeshakuzoea Edi. Nishakwambia nahitaji kijana mpya.
Yaani umesikia story tu tayari umeshapagawa na pigo zake. Yaani unatupa cha zamani kwa sababu ya kipya. Usisahau kuwa mimi ndo ninayekufanya unafika.
Kumbuka mimi ni mteja. Natumia pesa yangu. Je, naweza kumpata huyo kijana?
Okay mama, mimi sitaki nikukwaza wala sitaki tugombane. Sawa. Mimi nampigia huyo kijana na aje. Wewe tangulia ndani. Nampigia sasa hivi hapa anafika. Sawa. Kuwa huyo. Mdogo kaja juzi tu kwa babake, sio watoto wengine. Yaani juzi tu eti mara hii anataka kupika hadi nafasi yangu. Alikuwa anasema mimi siwezi kumsaliti mke wangu. Wewe Fara, kuna mtu anakuhitaji huko. Usiniulize wapi, wewe ibuka nyumbani, kuna mtu anakuhitaji huko.
Basi sawa, nakuja sasa hivi hapo. Sawa sawa.
Samahani Adam. Hivi unafanya kazi gani?
Hilo sio swali la muhimu. Cha muhimu zingatia kuwahi shule, kwa sababu mwalimu alisema leo ndo mwisho wa kulipa ada.
Hivi wewe ukapata kazi wapi? Na vipi kuhusu ile swala langu la talaka? Nilikuwa nalalamika kuhusu huduma. Sasa hivi ana kazi.
Uko poa? Samahani, hapa nina shida hii moja, naomba unisaidie. Nilikuwa namuuzia Juliet.
Yaani we kaka, umenitoa huko ulikonitoa, unanileta hapo unaniuliza habari za Juliet. Ha?
Manangu sio hiyo, ila nimejaribu sana kumpiga simu zake hazipatikani. Nikaenda kwake pia hayupo, nikaambiwa nije huku, ndio maana nikakutoa pale ije Kuniambia kama yupo huko.
Mimi umeniita hapa najua masuala ya biashara, kumbe unaniletea habari za huyo. Huyo Juliet yupo huko kwa mume wake. Kwa hiyo usiniulize habari hizo. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya biashara. Kama mna masuala ya biashara niambie.
Sawa, basi asante.
Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia.
Karibu katika ulimwengu wa raha. Ninapokutazama naona ni mwanamke ambaye ana vitu vyangu kabisa. Aliyekushawishi na kukushauri uje kwangu, nadhani hujakosea njia, na naamini leo hii hela yako hautaijutia. Na mimi ndo mtoa utamu kwa wanawake ambao wanahitaji utamu mzuri wa kuvutia magoli ya mbali na karibu. Niite mgawa utamu.
Pale kiza kilipotanda, ndipo nilipoamini huu mwanga hauwezi penya nyumbani kwetu, macho yanawaka. Amezuka shetani ndani ya familia, anahema kwenye meza ya chakula. Tumegeuka maadui kimya kimya, tukihesabu visa.